5 mstari wa 13 inasema,
Kuanzia mstari wa 10.
Wafalme mbili,
Wafalme wa Pili 5.
Wafalme wa Pili 5 mstari wa 10 inasema, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. 11.
Naaman.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akisema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. 12. Je, Abana na Farpari, mito ya Damasco, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? 14. Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikiwa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akiwa safi.
Amen. Mwambie mwenzako, just obey. Hallelujah. Haijalishi kiwango yako na masomo yako, just obey. Hallelujah. Unajua kuna kitu kinaitwa, nasema ni dignity. Kiwango. Hallelujah. Kuna mtu napoangalia kiwango chake haiambatani na wokovu wake. Bwana sana. Watu wengi wanasemanga wokovu ni wa watu masikini, si matajiri. Na ni vigumu sana kuona matajiri katika kanisa la kiroho. Tajiri anarukaruka kabisa na amezama katika roho. Bwana sana. Haleluya. Mwingine huanga hata kuangalia heshima kulingana na heshima yangu. Mimi sifai kucheza kama mtu mpumbavu ambaye hana akili. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mfalme ama si alikuwa mfalme? Maandiko yanasema alicheza mpaka huyo ni mtu amechukua ufalme wake ameweka chini na amechukua Mungu amemuinua juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maisha tunayoishi nyakati haya, watu wengi sana wanapenda heshima yao sana kushinda Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio unakuta hapa kwa kijiji hapa, ningelikuwa na marafiki matajiri wengine, hata kuna wengine wananiambianga pastor, pastor ulipeleka huko kwa kijiji huko, watu kama sisi tutaenda namna gani huko? Pastor ungetoa hiyo kanisa ulete huku kama Runda hapa ama nini, hiyo kanisa tungekuwa tumelala, ningeleta marafiki zangu. Namwambia kaa na marafiki zangu, kaa nao nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi sihitaji heshima yako, mimi nahitaji kitu kinaitwa kutii, obedience. Ukiwa unajua kutii Mungu, unapopiga magoti yako hauoni suti yako, unaona Mungu wako. Haleluya. Hauoni kiwango chako na masomo yako, ni Mungu anaonekana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naaman dhidi ya kwamba alikuwa mfalme, alikuwa na kitu kanaitwa kakiburi. Sema kakiburi. Kakiburi. Anasema kwa sababu mimi nimeenda kwa Yesu, Yesu anaelewa mimi ni mfalme. Hata pengine angeletewa labda nini? Angeletewa watu ama magari ya nguvu. Mfalme amefanya nini? Amekuja. Na tunakutana siku hizi ati mfalme kwa sababu president amekuja, anataka apatiwe kiti kwa madhabahu. Akae wapi? Ati kwa sababu ni nani? President. Mbunge akiingia kanisani anapatiwa kiti wapi? Kwa madhabahu. Haleluya. Nasemanga si hapa. Si wapi? Kama amekuja hapa, amekuja kama hajakuja kama MP, amekuja kama member. Ako chini yangu, mimi ndio kusema. Ako chini ya asikilize injili na nimwekelee mikono kama kuna mapepo nifanye nini? Nimtoe. Bwana sana. Kwa hivyo Naaman hakutaka masharti, alijua kwa sababu Yesu ameona mimi ni king, atanipa heshima ya Bwana asifiwe sana. Yesu hakupi heshima yako. Yeye ndiye anastahili heshima. Na tunafika mahali unakuta mtu anasema I am the mightiest prophet. Mightiest? Nani amesema? Hiyo ni jina yako nitaitwa. Ukifika mahali ujiangalie ukiona useme mimi natosha kuwa mightiest. Sawa, hiyo ni yako. Hakuna mahali kwenye Biblia, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tunajua kwamba wa kuinuliwa ni mmoja tu, jina lake ni Yesu Kristo, aliyeketi kwenye kiti cha enzi na ametukuka. Yeye ndio mfalme wetu, ambaye kila goti litapiga mbele zake, kila ulimi utakiri mbele zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naamani akaambiwa, nenda River Jordan na ukaingia ndani, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, mara saba. Akakasirika, kiburi ikafanya nini? Ikapanda juu, akaanza kuchemka roho. Akaanza kufanya nini? Yaani huyu Elisha anataka kumaliza mimi, hajui mimi ni king. Hajui mamlaka yangu. Yaani huko kwetu, angalia mito ya huko kwetu vile iko safi. Angalia swimming pool za kwetu vile ziko mzuri. Ananiambia niende Yordani maji chafu. Amenikosea nini? Heshima. Bwana asifiwe sana. Ndio nakutaka wazee wa kanisa wengine, mchungaji akiwateua au ndio nataka kupangia pastor nini? Program, si ndio? Wanataka wampangie kwa mshahara ya nini? Yenye hatari. Bwana sana. Na mpaka mzee anasema huyu pastor, yeye pastor huyu lazima tufanye nini? Tumhamishe wapi? Hapa. Kiburi kimefanya nini? Kimewapa. Bwana asifiwe sana. Sauli akaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu hahitaji dhabihu zako, anahitaji kutii kwako. Nahitaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja akakuja akaniambia, alikuja na gari kubwa sana. Na akaniambia, pastor, Kuombea kampuni yangu unahitaji pesa ngapi? Kuombea kampuni yangu unahitaji pesa ngapi? Nikamuuliza, wewe unaona kama ni kama pesa ngapi hivi? Unaona kama ni ngapi hivi? Akaniambia, pastor, si nikikupatia kama milioni 3 si shida zako zimeisha. Nikamuuliza, yaani umeniangalia hivi ukaona shida zimenijaa? Ukaona huyu mtu akilipwa kwa maombi, maombi yanafika wapi? Kwa Mungu. Nikamwambia mimi silipishagi maombi. Silipishagi maombi. Ukitaka kulipa maombi, kuna kanisa ingine hapa inaitwa kwa Kanyari. Fanya nini? Enda lipa maombi huko. Na atakuombea mingi sana. Na piga kelele mingi sana mpaka arukaruke juu mpaka jasho imetoka. Ndio kulingana na pesa yake aone amefanya nini? Amefanya kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi si wale wachungaji wanakuja kwako, alafu naanza kuombea mpaka nini? Naanza kuombea mpaka kuku, na sijui kama itapatikana. Baba, nashukuru kwa sababu ya ile kuku nitakula hapa na ugali. Nashukuru kwa sababu ya ile blue band ambayo nitakula hapa na mkate bwana. Nashukuru kwa sababu ile chai na watu mtu alilala njaa kama alikunywa chai. Sasa pastor ameombea hiyo, anashukuru kwa sababu ya chai atakunywa na blue band. Anashukuru kwa sababu ya kuku ambayo itachinjwa hapo akule. Sasa inabidi wewe baada ya maombi yote kuota naona unasema amen. Sasa baada ya kumaliza sasa mtoka nje. Nasema sasa nisaidie maneno. Sasa pastor nimeombea kuku tayari, na ile kuku sina. Nitafanya namna gani? Mama nani, si unisaidie? Si unisaidie na kuku yako hiyo, na kuku moja nitakutafutia pesa mpaka uongo itaingia, nitakutafutia pesa jioni. Na unajua jioni ya Mwafrika hivi kai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi huwa ninakuombea kulingana na vile Mungu ameniongoza. Na unaweza kuja Mungu aniambie nisikuombee. Haleluya, mwambie huyo huyo wachana naye. Mimi ndio nilimfanya kuwe hii. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia nenda. Huku silipishagi mao. Nenda. Na nikamwambia sikuombei. Kwa sababu umekuja kufanya nini? Kunilipa. Bwana sana. Mungu anataka tu kutii kwako. Ili ufike kwenye destiny yako unahitaji kufanya nini? Kutii. Bwana sana. Juzi niliwafundisha mambo ya Zakayo hapa. Naitwa ni Zakayo ama? Hapana, si Zakayo. Naitwa Lutu. Lutu. Lutu ametumwa na Mungu, nenda Ninawi. Na anakaa vile anafikiria watu wa Ninawi wenye ni majambazi, watu wa Ninawi hapa ambao wana tabia mbaya. Mungu ananiambiaje nikahubiria watu kama hao? Si wakufe tu. Oh, sorry. Si mnikumbushe jamani. Ni Yona. Si najua sasa kuna watu wanataka Yona mpaka hata wengine wanasema si hiyo. Najaribu hata kitabu cha Yona nasahau. Bwana sana. Naitwa ni Yo. Lutu ni mgani? Lutu ni mwenye ali. Oh, ni yule ambaye sasa wametoka na Abrahamu. Alafu akafika mahali akaanza kiburi, si ndio? Alafu Abrahamu akamwambia fanya hivi, kamata njia ile na watu wako na mimi nikamata njia hii. Huyo ndio Lutu. Ndio Lutu. So nazungumza kuhusu mtu anaitwa Yona. Yona. Na watu mtofautishaga Yohana na Yohana kwa sababu Wakamba nikiwaambia naita Yohana wanasemaga Yona. Bwana sana. Wakamba asema Yohana. Mtu asiniite Yona tena. Nakataa Yona. Bwana sana. Yona ni muasi. Naitwa Yohana, sema Yohana. Yohana. Bwana Yesu sana.
So Yona akatumwa aende wapi? Ninawi. Akafika na alipotumwa akasema, watu wa Ninawi mimi sina mood. Sisikii kama niko na mood ya kuwahubiri. Sina nini? Sina mood. Na akachukua na akalipa fare ya kutoroka. Na alipotoroka aliingiza watu kwa shida. Na hata mwenyewe akaingia wapi? Kwa shida. Bwana asifiwe sana. Meli ikaanza kufanya nini? Kuzama. Watu wanalialia na mwenye ameasi amekaa tu kwa kona. Amekaa kona na kiroho anasema tu leo kimeuma. Mpaka sasa wakaangalia wakuta mtu analala, akamwamsha akamwambia wewe unalala hapa na sisi tunaangamia, kuja hii. Wakamwambia huyu tumemkuta analala wapi? Akawekwa hapa. Imagine kwa hiyo meli imeyumba yumba mpaka mizigo za watu zikaanza kutupwa nje yani. Kwa sababu ya mtu mmoja ndio nani? Bwana sana. Ambia mwenzako chunga sana usikuwe wewe ni Yona. Hallelujah. Bwana sana. Anafanya watu mambo yao inaharibika. Watu wanaenda hasara kwa sababu yako. Watu wanapoteza barabara kwa sababu yako. Watu wanawacha wokovu kwa sababu yako. Kutotii. Roho ya kutotii. Unajua watu ambao wana roho ya kutotii kila wakati hao ndio wanaonaga mabaya. Kila wakati wanaonaga waonangi mazuri, waonangi watu wakiendelea mbele. Kila wakati ni kuvunja watu mioyo. Unajua mimi nashangaanga, nahubiria mtu hapa hivi, unahubiria mtu kuanzia Januari mpaka Disemba. Alafu si mimi nitamkwaza, si mimi nitafanya nini? Atakwazwa na nani? Akwazwe na Thomas, si ndio? Si mimi nimemkwaza, amekwazwa na nani? Na nasema kuanzia leo hiyo kanisa sifanye nini? Si mimi nimemkwaza nani? Bwana asifiwe. Kama utamtii Mungu, utamfuata Mungu. Si ndio? Kama utamtii Mungu, utasikia sauti ya Mungu. Utafuata maelekezo ya nani? Ya Mungu. So kuna watu hapa hivi unakuta kwamba yeye anasema ameokoka lakini anatii mtu fulani. Bwana asifiwe. Ameokoka. Ameokoka lakini anasema hapa. Anaokoka lakini anasikiza Musa sana kushinda kufanya nini, kusikiza Mungu. Musa akisema hiyo kanisa hiyo. Kanisa hiyo mama hao wa kanisa hao. Ama hawajaokoka. Nani kweli? Hawajaokoka. Hiyo kanisa wa mama hakuna kitu mnaweza fanya kitu. Sikiza. Na ni kweli hatuwezi. Hiyo kanisa natoka. Hata mimi natoka. Bwana sana. Ako pale ameokoka lakini kutii sauti ya Mungu, ameokoka lakini anatii sauti ya mwanadamu. Geukia mwenzako mwambie chunga isiwe ni wewe. Bwana sana. Umeokoka lakini unatii sauti ya mwanadamu au tii sauti ya Mungu. Ukitii sauti ya Mungu utafanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Utafanya kila kitu Mungu anakuagiza kufanya. Haleluya. Akikwambia nenda magharibi, utaenda magharibi. Akikwambia nenda kuzini, kuzimu, ni kuzini ama ni kuzini ama ni kuzimu? Shida tena pastor anasema mwende kuzimu, si kuzimu.
Bwana sana. Kusini, si ndio? Akisema naenda kusini, unaenda kusini. Lakini kuna watu hapo wakisema naenda kusini, naenda kusini. Si ndio? Si ndio kweli? Eh? Badala ya kuobey Mungu, anaanza kuobey mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu ambaye anamtii Mungu, sauti ya Mungu anajua kuifuata. Anajua kufuata maelekezo yake. Haleluya. Naamani alipokubali kutii, alibidi afuate maelekezo yote. Kaambiwa enda ingie mara moja na utoke. Mara nyingine na utoke. Mara nyingine. Lakini kuna watu hapo wangeingia mara moja na mara ya pili aseme, hii maji. Sitaingia mara nyingine. Imetosha. Bwana asifiwe sana. Mtu unakuja kuimba, unaimba kwa madhabahu siku moja, ya pili, ya tatu, ya nne, unasema ai, wacha nikae chini nione venye wanafanya nini. Alafu kutoka unasema, umesikiaje ibada ya leo? Ibada ya leo ilikuwa bure kabisa. Kwa sababu anasema bila yeye uimbaji haifanyi nini? Haiwezi. Bila yeye kanisa halifanye nini? Haliwezi. Yeye ndio Roho Mtakatifu, yeye ndio Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani umeimba siku mbili na umekuwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akianza kuona maono kidogo hivi, hata pastor hatapumua kabisa. Pastor hata ujumbe wake hata hubiri, anataka kumwambia Mungu amesema hivi, Mungu amesema hivi, Mungu amesema. Amesema. Pastor, na Bwana Mungu ameniambia hivi. Mungu ameniambia, niliota ndoto pastor, ukiwa umevaa nguo chafu. Na Mungu akaniambia nikwambie enda uoge. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hii pastor, hiyo unabii, hiyo sauti amesikia mara mingi. Mungu amemwongelesha mara mingi. Akiambia mimi mwingine mtu ni mchafu, si nani kumwambia Bwana ameniambia ni mchafu. Inamaanisha ni muombe. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua kuna ile inaitwa nasema spirit of divination. Inaanza namna gani? Kwa kuanza kutabiria watu mambo ambayo hauna uhakika nayo. Umekula ugali, ukashiba, ukaanza kurota, ukangorota, unaanza kuota. Unaweza fulani. Fulani kwa matanga. Ako wapi? Kwa matanga. Na labda mjuzi mliongelea story ya nini? Ya matanga. Unaanza kuota, unasema mnaona mkiwa na fulani mkiwa kwa matanga. Na kidogo kidogo unaanza kuona sanduku ni yake. Nataka tukemee hiyo roho kwanza. Unakuja tu, yaani hata baada ya uombe mwambie Mungu hii ndoto inamaanisha nini? Anko, nimeonyesha ulimaanisha ulikuwa kwa kaburi kwa sanduku ya nini? Nimeonyesha ukiwa umekufa. Mtu akikuja kuambia ndoto kama hiyo, kemea yeye mara moja. Mwambie ndoto si yangu. Hiyo kwenda huko na mashetani zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapokuwa nabii, ambia Mungu kwanza akupatie unabii wa kuwapatia watu matumaini. Matumaini. Neno la Mungu linaleta matumaini kwa watu wake. Haileti fear, haileti uoga ndani ya watu wake. Hey. Bwana asifiwe sana. Mpaka akaniambia, nimeona ndugu, Mungu ameniambia nikwambie kwa familia yenu mnakufa nyinyi wote. Tafuta dhabihu mbio mbio, tafuta dhabihu watatu. Tafuta Hata kama ni kukopa, enda kopa kopa, ufanye nini? Dhabihu ya kukopa jamani. Dhabihu ya kukopa. Leta kwa madhabahu. Chama. Hebu niokolee na ngiri 5 nitakusote jioni. Mama nani? Naomba nitafutie kama 2000 hivi, nitakutafutia jioni. Na kama Penina venye anakaa mdozi, unajua ndio mdozi anataka huko hapa. Nani? Na nimetumwa na Mungu kwako. Nimelala tu usiku wote nikatumwa na Mungu kwako. Haki tu nitafutie kama 10,000 hivi, nitakurudishia baada ya siku 2 nitakuwa nimekurudishia. Yaani una hema hema. Upelekee Mungu niseme hamtakufa sasa. Con man, con na con women na con ladies. Watu ambao walioasi sauti ya Mungu, ambao hawatii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unatii sauti ya Mungu, hautaanza kutapeli watu. Utaanza kutabiria watu uoga. Hautaanza kuweka uoga ndani ya watu. Bwana asifiwe sana. Mtu yote anakupatia unabii wa vitisho haijatokana na Mungu. Haijatokana? Nimeona ajali kwako. Nimeona ajali mbele yako. Na Bwana anasema utoe sadaka ya shilingi 1000 nikuondolee nini? Ajali. Kwani wewe ndio unaondolea watu ajali? Na mamlaka gani ya kuondolea watu? Si Mungu ndiye anaondolea watu. Wewe ndio unaondolea watu. Wewe ndio uko na kifunguo. Si unaona wewe ndio unawaua. Wewe ndio unawawekea kisha waondolee. Bwana asifiwe sana. Kama yeye anakuondolea imaanisha ndiye aliweka ama ni uongo? Kama anataka kuondolea si ndiye aliweka? Bwana akisema nakuondolea, mwambie kuuliza kwa nini uliweka? Kwa nini uliweka? Ni sababu gani uliweka? Bwana asifiwe sana. Just obey. Just obey. Ili ufike kwenye destiny yako unahitaji tu kuobey. Kuobey Mungu. Hallelujah. Ili utembee na Mungu siku zote, kuwa na sauti ya kuobey Mungu. Bwana asifiwe sana. Si kuobey tu wakati ambapo tu shida zimekuja. Unajua kuna shida moja ya Mkristo ambaye ameokoka. Mkristo ambaye ameokoka, wakati anazama sana katika roho, wakati anaongea in tongues sana, ni wakati hana kikika kitu kwa mfuko. Wakati nyumba inataka kufu, hata sauti kazi kwa ploti, kwa ploti kuna muombaji wapi? Hapa. Si kuna muombaji. Shida, taabu, ukauki. Ukame ikiondoka, maombi yanafanya nini? Yanapungua. Bwana asifiwe sana. Naweza nikakwambia kwamba mtu akitajirika unakutaka sana yeye na Mungu wanafanya nini? Wanawachana. Si ni kweli? Wanawachana. Wakati alikuwa anakaa chini ground floor, si ndio? Ground floor, anasikia baridi, watoto wanagojeka homa, ajenge nyumba ya ghorofa. Akiwa hapo juu anaona Mungu ndiye hapo ground. Anaona Mungu ndiye hapo wapi? Yeye anaona maombi yake imefanya nini? Imefika. Ukimwambia twende kanisa, anambia naenda kanisa, niko na shida gani? Niende kanisa. Niko na shida gani niende kanisa? Just oh. Maandiko yanasema ni heri ngamia kuingia kwa tundu la sindano kuliko tajiri. Bwana sana. Usitajirike usahau Mungu. Bwana sana. Lakini nikiangalia hapa naona matajiri wengi sana. Sasa utauliza matajiri wakitajirika bado watakuwa wameokoka? Bado watakuwa wameokoka? Miriam, wakati unajenga nyumba ya ghorofa 1, 2, 3, utakuja kanisa hii ya nini ya kijiji?
Kuja tu. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu ako na shida, maombi iko wapi? Top. Na ndio nakutaka sana sana matajiri wapendi makanisa iko na makelele. Ni kweli ama si kweli? Eh? Napenda kanisa ambayo niko kwaya, si makelele mingi. Ah, bwana, nakuja kwenu. Bwana. Unajua maskini ndio wanakuwa na kelele mingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hata Mungu akikubariki, usipunguze kelele. Kiongeza. Ongeza. Bwana sana. Sasa unakuta siku moja bilionea amekuja kanisani. Unajua mtu pesa ziongeange, si ndio? Pesa ziongee. Watu wenye ambao ni matajiri wao ina makelele mingi, wakaonge na barabara mingi. Wanakaa tu watu wamekaa kimya ki. Eh? Sasa tajiri amekuja pale, yeye na mameli zake pale na nini, na anakuja anaomba pole pole, anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenibariki na meli, umenibariki na uwanja ya ndege Bwana, na umenipatia bilioni 2, na mimi ni nyingi sana. Sasa Bwana, naomba tu, nataka tu bilioni 2 ambazo ninahitaji Bwana unipatie. Na mwingine naye mfukua school fees ya 10,000. Mpaka anajiangusha wapi? Sasa na tajiri anasikiliza, anasema ni elfu ngapi? 10. Na anapigia kelele hii mingi hivi. Na ni 10,000. Kaingia kwa mfuko yake. Kahesabu. 1, 2, 3, 4, 5. Wewe, maombi yako imejibiwa. Maombi yako imejibiwa. Leta, leta. Aendelee kuwa taratibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe sana. Biblia inasema sisi watu wa kiroho ni watu wa makelele. Watu wa nini? Kama nataka tuirudie ile nyimbo za nini? Za zamani. Za kitabu, si ndio? Za kitabu, eh? Na tuvae miwani, si ndio? Tuweke na tuweke kiatu kanisa. Tonane, tonane, tonane bandari. Tonane, tonane, tonane bandari. Sifuni, sifuni, nchi msifie. Sifuni, msifuni. Anaweka miwani yake vizuri. Bwana mshangilie, ametui. Bwana sana. Tunataka turudi hapo.
Hapana.
Eh?
Hapo ni kuomboleza.
Na sasa watu wa namna ile unakuta hapo nje kuna magari karibu 50. Si ndio? Hawataki kelele? Kuletewa mchungaji ambaye amejaa moto. Rabakata. Bwana natokea mzee mkuu anaongelea mwingine kwa masikio. Mchungaji, naona kelele yake tutavumilia kweli? Tutavumilia kelele yake kweli? Natoka pole pole anaenda kwa mchungaji ambaye ni mchungaji wa kanisa, si ndio? Mzee ametumwa na wazee wengi, ambia mchungaji asimamishe. Chairman amesema hiyo kelele wazee watavumilia. Ambia huyo mchungaji afikishe hapa.
Na kwa sababu yeye pia ni mtu wa dini, anaogopa wazee na kutii. Sasa kidogo. Nasikia kama joto masikio. Inasemekana hivi. Umalizie hapo. Umalizie wapi? Wapendwa, Mungu abariki sana. Amen. Hata washirika wamefundishwa kutosikia kelele. Wewe ukipayuka unapayuka peke yako. Amen. Wanakuangalia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa kelele, si ndio? Pigiani Mungu kelele.
Amen.
Shangwe.
Na vigelegele.
Kama wewe unaobey Mungu, si ndio? Si maandiko yanasema pigieni Mungu kelele. Hata wewe kuwa mtu wa kelele. Shout before God. Shout. Bwana asifiwe. Tunajua kuobey Mungu. Shout. Na tunaambia watu hapa wakati wa praise, nikiona au dance, umesimama kama miti, inakuita hapa mbele kwanza na kufanyia deliverance. Ndio tuendelee na ibada. Afadhali ibada isimame kwanza. Hiyo mtu ambaye amefungwa afunguli. Twende zote pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe. Pigia Yesu makofi. Kama wewe ni mtu wa kuobey, Bwana sana. Mtu wa kuobey anaobey kila kitu. Kila kitu, si ndio? Unajua hii ni Jumapili, si ndio? Na sisemi uabudu Jumapili peke yake. Unajua kuna wengine ambao wanaabudu Jumapili peke yake. Peke yake siku ya Jumapili ukutendereza Yesu, Yesu mwana mula. Ikifika Monday to Tuesday, Biblia ilienda ikafungwa, ikawekwa wapi? Ikawekwa chini ya kiti. Ngoja, siku nyingine hizi kawaida ni mtu wa kawaida, story ni za kawaida. Sikia, sasa usione inua mkono juu, story mapana. Hapana. Ai, wacha nikwambie, nakwambie mwanamke. Hey. Hiyo mwanamke nakwambia. Ile kitendo alifanya. Ile alifanya. Ngoja nikupatie tu hoja. Hebu nipatie na nakupatia na unazidi kumwekea chai yako. Na unamuongezea sukari yako. Si ndio? Ndio akupatie nini? Uondo. Akupatie mshene. Si ndio? Akutoe karibu na Mungu na anakunywa chai yako. Bwana sasa. Ikimalizika, ikifika siku ya Sunday, wapi Biblia? Chini ya
Kulewa.
tukutendereza Yesu, Yesu mwa na sauti yake ndio nguvu juu sana. Yesu mwana mulokozi, tukutendereze Yesu, Yesu. Na bado anaangalia angalia hapo, akiangalia hapa ni nani anaenda kusengenya hapa kwa ibada. Nani hapa ni next victim ni nani? Yesu mwana haleluya. Yesu mwana mulokozi. Ibada ikiisha anakumbuka mama fulani hawakumsengenya na wiki imefanya nini? Biblia irudishwe wapi? Mahali ya
Hali yake.
hapo. Kama wewe ni wa kuobey Mungu, obey God completely. Aliingia mara ngapi? Aliingia mara ngapi?
Saba.
Aliingia mara mbili, 4, 5, 7. Jua kumwabudu Mungu, si ndio?
Amen.
Jua kusoma neno la Bwana sana. Haleluya. Jua kumsifu. Unajua kumsifu Mungu hakuna rhythm. Kuna rhythm kwani? Bora ucheze ukiwa ndani ya roho. Haijalishi utaambatana na beat ama utaenda off beat. Unajua kuna wengine wakati mko chini na hao ndio wanainuka wapi? Juu.
Wengine wakati sasa nyinyi mnapiga makofi yake inaanzianga mpaka Bwana sana. Bwana sana. Kuna mtu ambaye kanisani nikiwa tu mimi nimeokoka hivi. Nilikuwa nikienda kanisani nikuta hajakuja nakuta ai ibada leo imeharibika. Kwa sababu yeye akisifu Mungu. Akisifu Mungu yani alikuwa na maombi zingine akisifu Mungu. So nikienda kanisani nikimwona akisifu nasikia nimefurahi. Roho imefanya nini? Imefurahi. Wacha niende nikute hiyo ibada leo hayupo, nasema kwani hayupo leo? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ambaye ni baraka tu kwa mtu hapa kanisani. Amen. Kuna mtu tu Mungu amekuweka wewe baraka kwa mtu wapi? Hapa kanisani. Na ukikosa siku hiyo, kuna watu siku hizo umekosesha baraka. Sema amen. Kuna mtu tu akiingia kanisani ukimwona hivi unacheka, siku zako zinafanya nini? Zinaongezeka. Haleluya. Na akikosa siku hiyo, siku yako imepotea. Akuja tu afanye vituko vituko ya wengine wanafuata laini, si ndio? Dancing wengine wanafuata laini hivi na yeye yake anakanyagia mbali. Bwana asifiwe sana. Ukimuona namna hii unafurahi, unacheka, siku zinaongezeka. Ndio Daudi akasema nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana ina furaha. Nyumba ya Bwana ina amani. Nyumba ya Bwana inakujazwa. Haleluya. Ulikuja ukiwa empty lakini unatoka kama umefanya nini? Ulikuja kama yaani kama uchekangi, lakini ukifika nyumba ya Mungu unacheka mpaka meno ya mwisho inafanya nini? Inaonekana. Bwana sana. Unajua kuna wengine hata ujuangi yako na mapengo, lakini wakati anacheka kabisa unasema, ai, kwani hananga meno mengine? Bwana sana. Kwa sababu siku hiyo Mungu alitaka miaka yake ifanye nini? Iongezeke na meno mengine itangolewa tena. In Jesus name. Bwana sana. Just obey. Si ndio? Si kuna watu pia meno inang'olewa kwa sababu ya kutotii. Kweli ama si kweli? Bwana sana. Kama wewe utii sauti ya Mungu, wewe Mungu amekuita uende kufanya uinjilisti kule nje, ukaambia watu kwa jina la Yesu, Bwana anasema hivi, Yesu ndiye njia, kweli na wokovu. Na wewe ni mshene yako. Fulani amesema wewe unachukua bwana za watu. Fulani amesema hivi, fulani amesema hivi, ati wewe, ati inasemekana wewe sijui ile TV yako uko nayo ni alone. Fulani anasema. Sasa wacha mwenye kusemewa na kusema asikie ulise na hiyo meno yako unatoa nje za yote yote unasema akupate mzuri kwa kona, amekula ugali ya kusia. Zungushe tu kona vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa uanze kuwa kibogo. Maneno ipunguke ya kuongea. Ndio uanze kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Unajua ukihubiri hata ukiwa na mapengo huwezi kuwa na aibu. Kwa sababu ni Bwana amekutu. Bwana asifiwe sana. Na unatoa watu ushuhuda unasema, unaona hii meno yangu imetoka, ilitoka kwa sababu ya kutotii, lakini Bwana alipojisikia sauti ya Bwana nikatii, sasa ninahubiri. Watu watakusikiza na utahubiria watu wengi sana. Wataokoka. Bwana sana. Mimi nasemanga watu wengi ambao walikuwa waovu ndio huwa wanahubiri zaidi. Si ndio? Wale walikuwa wabaya ndio wanahubiri zaidi. Unajua mimi nasikia watu wanasema ati komanda anaongeaga vibaya. Komanda anatukana watu. Komanda, kwani komanda unafikiri alitoka mahali pazuri? Alitoka wapi? Sio kwa jela. Kwa jela watu wanaongeaga vizuri. Sasa itoka huko. Unahitaji aongee mzuri na maana alitoka kwa jela.
Si anahubiria watu wanaokoka? Eh? Ni wangapi wameokoka kupitia kwake? Wewe unaongea vizuri, umehubiria wangapi? Bwana sana. Ukiwa mtu wa kuobey neno la Mungu, utafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Obey. Kuna watu tu hapa hivi maisha yao ni horrible tu kwa sababu hawatii watumishi wa Mungu, si kweli? Hawatii watumishi wa Mungu. Kazi yake tu pale ni kutoa maoni, kusema pastor fulani akafanya, pastor fulani akafanya, pastor fulani akafanya, pastor fulani. So wewe unaye judge, wewe ni bishop nani? Wewe ni reverend nani? Hata si church member. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kwa kanisa wewe ni muasi. Wangapi wanaobey Mungu hapa? Kama unaobey Mungu, inua sauti yako, mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Kama unaobey Mungu, inua mkono wako juu. Eh? Haya, weka chini. Nijue kama ni ukweli. Haya, ni wangapi wanakujanga hapa on time kanisani Jumapili on time? Wewe by saa 3 saa 4 umefika hapa, inua mkono wako juu. Mikono imepungua ya wale ambao wanaobey. Haya, weka chini. Haya, ni wangapi hapa ambao wanakujanga maombi ya katikati ya wiki? Inua mkono wako juu. Mungu awabariki sana kwa kuobey hivyo. Haya, ni wangapi hapa akija katika nyumba ya Mungu anakuja kumwabudu Mungu, anakuja na sadaka? Inua mkono wako juu. Mikono imepungua. Haleluya. Ni wangapi hapa wakati wanamwabudu Mungu wanaabudu pamoja na fungu la kumi? Inua mkono wako juu. Hapo mikono ni miwili peke yake. Ndio mjue.